Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na Wakristo, amani ya Mungu iwe juu yenu. Kwanza nimemsikiza mwalimu wa Kikristo, lakini nimeona ni kama Biblia haiwajui Wakristo, kwa sababu tangu asimame nilitarajia atatoa katika Biblia ibada ya Wakristo ndio hii na atuoneshe kwa vitendo, lakini alipokuja alianza mambo ya kanzu na akatoa kwa Biblia, lakini akasema hayo ni mambo ya mwanzo, siku hizi hayatumiki. Sasa nashangaa yeye na Mungu wa Biblia nani mkweli? 1:9 Mhubiri. Chacha, tuangalie yeye na Mungu wa Biblia nani mkweli, kwa sababu mchungaji anasema ibada ya kutawadha ilikuwako, akasema ni Haruni na wanawe, akasema hii haiwahusu wao. Sasa nashangaa Mungu na yeye nani mkweli? Mungu anasemaje 1:9 Mhubiri? Chacha baba, dakika ndogo hizi.
Yaani anasema hiyo ibada ilikuwa ni analog.
Alafu amesema ukiona mtu anafunga anatangaziwa alikuwa amefunga, huyo mtu ni mnafiki.
Sasa tuko digital.
Wa kwanza inasema Yesu alifunga siku 40 mchana na usiku. Maanake mwalimu anatuambia kwa sababu ya Yesu ilitangazwa, anasema Yesu mnafiki. Makosa mchungaji hiyo, maanake imetangazwa, iko kwa Biblia, katangaza. Sasa sio sisi tulitangaza, imetangazwa ndio tunasoma. Sasa wewe usije ukatukana manabii, kuwa na ule utaratibu wa kukosa kutukana manabii. Soma baba 1:9 Mhubiri.
Yaliyokuweko
Sikiza, Mungu anasema yaliyokuwako
ndiyo yatakayokuweko,
ndiyo yatakayokuwako, yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako. Mungu anasema, malizia, na yaliyotendeka huko mwanzo.
na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, wala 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 hakuna jambo jipya chini ya jua.
Hey! Malizia. Hey! Hey! Ehe. Hey! Hey! Sasa wewe umelete mambo mpya. Mungu anasema yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, wala jambo jipya hakuna chini ya jua. Mjanja hakututolea manabii walikuwa wanafanya ibada gani. Nimekaa na subiri, sijaona. Kazi yake ameruka sijui Yerusalemu, sijui nyumba, sijui ibada ya Waislamu ni ya kutunga. Hatujauliza hivyo. Ibada ya manabii ni gani? Ungetuonyesha moja baada ya nyingine, alafu ukimalizia ndio uanze kuingia huko. Wacha tuingie kwa somo yetu ya leo, ibada ambayo sisi Waislamu tunayoiabudu. Tunapoingia katika nyumba ya ibada kuabudu ibada, tunaabudu vipi? 22:77 Qur'ani.
22:77 Al-Qur'anul Karim inasema,
Ukweli usemwe, na hapa kuja tuonyeshe ibada ya manabii ni gani. Safiri.
baada ya audhu billahi samiin alim minash shaitani rajim, enyi mlioamini salini,
Safiri kama charani wewe. Enyi mlioamini, kwanza tunaambiwa tusali. Katika sala ndio kuna mambo mengi yanayofanyika. Ehe.
rukuuni.
Tunarukuu namna hivi. Angalieni vizuri wa Kristo, unakaa namna hivi ndio kurukuu. Ehe.
Tunaomba wafungue jamu kwa alafu sujuduni
Safiri baba. Na msujudu, tunasujudu, tunapeleka uso wetu chini namna hivi kwa vitendo. Ehe.
na muabuduni Mola wenu,
Hey. Tunaambiwa wakati tunasujudu tunapeleka uso chini ndio tunamwabudu Mola wetu. Ehe.
nafanyeni mema ili mpate kufaulu.
Simama 48:29 Qur'an.
48 inasema
Ehe.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu
Hey. Kwanza huyu Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Ehe.
na walio pamoja naye
Awalio pamoja naye ambao ni sisi Waislamu.
ni wenye nyoyo mathabiti mbele ya makafiri na wenye kuhurumiana wao kwa wao.
Ehe.
Utaona
Utawaona hawa Waislamu wanainama kwa kurukuu namna hivi Waislamu.
wakiinama kwa kurukuu na kusujudu pamoja,
Ehe. Na wanasujudu, wanapeleka nyuso zao chini pamoja,
wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi zake.
wanatafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake. Ehe.
Alama zao
Alama zao hawa Waislamu si katika nyuso zao.
zi katika nyuso zao
Kwa nini?
kwa taathira athari ya kusujudu.
Asanti. Amalizia.
Huu ndio mfano wao katika Taurati
Huu ndio mfano wa Waislamu.
Waislamu katika Taurati.
Na mfano wao katika Injili umetajwa hivi.
Asanti. Maanake ibada ya kupeleka uso chini tunaambiwa iko mpaka katika Taurati, imetajwa hivi. Swali tunajiuliza, je, Ibrahimu alipeleka uso chini? Tunaanza pale, maanake ni ibada ya manabii. Hakuna ati oh, sijui 17:3 Mwanzo,
17:3 Mwanzo nishafika, inasema hivi.
mpaka kieleweke leo.
Inasema 3 Abrahamu akaangua kifudifudi,
Ehe. Ibrahimu akaanguka kifudifudi. Tena ukisoma yetu ya Kikuyu inasema Ibrahimu ageturumithia ũthiũ wake thĩ, ũthiũ nĩ ũyũ, akapeleka uso wake chini, akafanyaje?
Mungu akamwambia akisema
Kumbe Ibrahimu akiabudu Mungu anapeleka uso wake chini. Swali tunajiuliza, wapi andiko Wakristo wakiabudu Mungu wanaabudu vipi? Ibada ya Wakristo ni gani? Ndio tunaiangalia. 34:8 kutoka Baba.
34
Manabii lazima tuangalie walifanya ibada vipi. Huyu alipojua manabii wote walipeleka uso chini, akasema ibada za zamani ziliondoka, lakini Mungu anasema yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako, hauwezi kubadilisha hiyo. Safiri.
inasema Musa akafanya karaka,
Musa akafanya karaka. Karaka ni kwa Kiebrania, kwa Kiarabu tunasema rukuu, unakaa namna hivi. Musa akafanya karaka, akafanyaje?
akainamisha kichwa chake
Angalia ndacha, hii ndiyo kichwa, akainamisha kichwa chake, hii ndiyo nchi, akapeleka kichwa chake hata nchi, akafanyaje?
hata nchi, akasujudu.
Akasujudu. Maanake Musa akiabudu Mungu anapeleka uso chini. Wakristo mkiabudu Mungu munafanya kitendo gani? Kwa vitendo ndio tunataka. Huyu ni Musa. Alipotoka Musa, kuna mtu anaitwa Yoshua. Yoshua 5:14 baba.
5:14 kitabu ni cha Yoshua.
Tena amesema ukitoa viatu sijui ni makosa. Sikiza, huyu nabii alitoa viatu, uje uambie watu hapa, huyu nabii Yoshua ni wa motoni au ni wa peponi? Kwa sababu alitoa viatu na wewe umesema ukitoa viatu hufai. Safiri.
Akasema, la, lakini nimekuja sasa nili amiri wa jeshi la Bwana.
Ehe. Ehe. Ehe.
Yoshua akaporomoka kiusouso
Yoshua akapomoka kiusouso, hii ndio uso, akapomoka kiusouso. Ehe.
hata nchi,
Hata nchi akawapeleka uso wake hata nchi, akafanyaje?
naye akasujudu.
Naye Yoshua akasujudu. Kuna kosa moja alifanya wakati alisujudu. Malizia.
Akamuuliza, Bwana wangu aniambia nini mimi mtumishi wake?
Na
Huyo amiri wa jeshi la Bwana akamwambia Yoshua, vua viatu vyako,
hey, vua viatu vyako.
vua viatu vyako miguuni mwako, kwa kuwa mahali hapo usimamapo ni patakatifu.
Hey, kwa nini? Hey, hey, malizia. Hey, hey.
Yoshua akafanya hivyo.
Yoshua aliambiwa kwa sababu alikuwa anaabudu Mungu, hiyo sehemu ni takatifu, akaambiwa toa viatu vyako. Mkija hapa mtuambie nyinyi hamtoi viatu kanisani kwa sababu kanisani si takatifu, au ni kwa sababu mnamdharau Mungu? Au Mungu wenu mnamdharau? Kwa sababu Yoshua alifanya na akatii. Ametoa wana wa Israeli walifanya ibada gani? 7:3 Nyakati baba. Na tunataka ibada ya Wakristo tuonyeshwe ibada yao ni gani? Safiri.
7:3 Nyakati wa kwanza wa pili
Wako wa kwanza, changa baba.
inasema, wakatazama wana wa Israeli wote
Ehe. Wakatazama wana wa Israeli wote uliposhuka ule moto.
uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwako juu ya nyumba, wakasujudu
Ehe. Sikiza, wana wa Israeli wote wakasujudu kifurifuri hata nchi,
kifurifuri hata nchi, wakaabudu.
wakaabudu sakafuni, wakaabudu. Wana wa Israeli wanapeleka uso wao mpaka nchi, wakasujudu, wakaabudu. Swali tunauliza, Wakristo ibada yao ni gani? Au Biblia haiwajui Wakristo? Kwa sababu manabii wote tunaona wanaabudu wakipeleka uso chini. Yesu je, uliabudu ulipeleka uso chini ama ulifanyaje? 26:39 kitabu cha Mathayo.
Wanawaimbisha sana.
Nyimbo takuja baadaye, hiyo tagusa baadaye mambo ya nyimbo. Alafu huyu mjanja anasema hiyo ibada nyingine ilitupwa, lakini ya nyumba peke yake ndiye amechukua. Wewe huoni huu ni ujanja?
Ni mjanja sana.
Tiga kuhenagia andu mundu wa gwitũ we meragema.
Safiri wewe.
26.
26:39 chacha baba, dakika ndogo.
Wacheni ngoma. Inasema
Kuna vitu hapa nataka nimalizie alizoziweka.
akaendelea mbele kidogo,
Yesu nake Yesu agĩthiathia mbere hanini
akaanguka kifurifuri.
agĩturumithia ũthiũ wake thĩ akiuga, awa gũngĩhotekeka njehererie ikombe gĩkĩ mbere yakwa. Swali tunauliza, Yesu akipeleka uso chini, kwani Yesu alikuwa mjinga ili nyinyi Wakristo mkate kufuata matendo ya Yesu?
Anasema alilala na tumbo. Akrobati.
Watakuja tu kutuonyesha, watatuonyesha because mimi nashangaa Yesu anatupeleka uso wake chini, nyinyi mnakataa.
Alikuwa akrobati.
Sasa nyinyi na Yesu wapi na wapi? Alafu huyu alipokuja akasema kuna nyumba iko kule Jerusalem, wala akaogopa kuambia watu hiyo nyumba ni hekalu. Akaona akiambia watu ni hekalu sio kanisa, maanake inajulikana kanisa ya SDA. Nyinyi wa SDA mnajua makao makuu yenu iko Amerika, nyinyi mnajua imeanzishwa na mwanamke anaitwa Ellen G. White. Hiyo ni kitu inajulikana, tusidanganyane. Ya pili ni Roman Catholic, ndio kanisa ya kwanza ya mapapo watu wa Rome. Sasa hii hekalu, ibada gani inafanyika hekaluni? 11:1 Ufunuo.
11:1 kitabu ni cha Ufunuo wa Yohane.
Hapa lazima ukweli ambiwa, hakuna mambo ya kufurahisha watu. Ati sijui ukweli. Ibada ya Wakristo gani?
Na ile nikapewa mwanzi kama fimbo.
Maana ukituambia nyimbo, si hata akina Diamond wanaimba.
Na ni wazuri sana ujue kuimba.
Wanasema sijui inama inama sijui nini.
Ai.
Sasa hiyo ndio ibada hiyo.
Itoke wapi?
Sasa ibada ni gani ambayo mmepewa na Mungu? Ibada yenu na utaratibu wenu. Ukiingia kanisani unaanza step A, ndio umalizie step gani? Ibada ni gani? Ama wewe unaingia unaimba tu, kwa sababu hata watu wakiingia kwa baa wanaimba. Sasa wakiimba kwa baa ndio wameabudu, na hizo hizo nyimbo ndio wanaimba huko.
Kwanza gospel ndio zinapigwa siku hizi.
Zinapigwa kwa baa na kwa matatu. Ukipanda matatu hapa kufika town unaikoa gospel ndio umeabudu.
Ati shetani
Tuacheni kudanganyana. Wewe ukikaa nyumbani ufungulie redio yako inaimba tu hizo nyimbo, ndio ibada umefanya. Ibada inaendana na matendo. Matendo ndio tunaangalia. 11:1 Ufunuo. Chacha baba, dakika ndogo hapa.
11:1 inasema nikapewa mwanzi kama fimbo.
Hiyo hekalu ambayo iko kule, hiyo ni msikiti na unajulikana vizuri huko Jerusalem. Na nyinyi Wakristo mmesoma, siku hizi sio kudanganyika, mnajua vizuri huo ni msikiti unaitwa Masjid Al-Aqsa huko Jerusalem. Mpaka saa hii unapiganiwa na Wayahudi na Waislamu pale Palestine, inajulikana. Mbona mdanganye danganye watu? Malizia.
Hata kama uko na simu unaweza ukaangalia.
Mwa kama uko na simu unaweza Google, vitu viko wazi siku hizi. Malizia baba.
Nikapewa mwanzi kama fimbo,
Nikapewa mwanzi kama fimbo.
na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu
Ehe. Inuka ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu na hao na hao na wale wanaosujudu humo kwa hiyo hekalu.
na madhabahu na hao wasujuduo humo.
Bimaana watu wa hekalu ibada yao wanapeleka uso chini. Wakristo ibada yenu mnaabudu vipi? Tuonyeshe kwa matendo na kutoka kwa vitabu. Ya Waislamu tumeona tunasujudu, ndio ibada ambayo tunamwabudu Mwenyezi Mungu. Na hii ibada haifanyiki na sisi peke yetu, inafanyika na manabii wote walifanya mpaka Yesu. Sasa utuambie Yesu alikosea au alifanya ukweli? Baba, Qur'ani 7:206.
Nipo.
Tuangalie malaika nao wanafanya ibada gani, alafu turudi kwa Biblia tumalizane na hiyo. Manake mimi sitamfuata sana, manake nilichogundua na nitamuhusia kama mwalimu, kama nataka awe mwalimu mzuri, mwalimu hajigambi. Wale wako nje ndio wanajua kama umefundisha.
Ati wewe pita hapo.
Atiwe pita hapo. Hapa hatuko kupimana, sio mambo ya kujuana.
Utanijua.
Walioko nje ndio wanajua huyu kafundisha au kalete sarakasi.
Hatutishiani hapa. Kujisifu.
Sasa usije ukajisifu kwa watu. Ati pita hapa, ukipita hapa taweka hivi. Hiyo tumeachia watu wa sarakasi. Hapa ni ufundishe, hawa ni watu wazima wana akili zao, wakiona watafuata, wakiona sio nzuri wataacha.
Waamue.
Malizia baba.
Inasema hivi 206 wanasema wale waliokuwa kwa Mola wako nao ni malaika.
Ehe. Wehe. Wale malaika walioko kwa Mola wako hawajivuni, hawakui na kiburi ya kujivuna.
Hawajivuni
Wako utaratibu.
wakaacha
Wakaacha kumwabudu Mwenyezi Mungu.
kumwabudu Mola wao kwa kuwa ni wakubwa, la bali wanamtukuza
Bali wanamtukuza Mungu Na wanamsujudia Mungu.
Na kumsujudia.
Sasa swali tunajiuliza, kwa Biblia malaika ambao wako kwa Biblia, je, wanamsujudia Mungu? Ungekuwa usafika 7:11 Ufunuo baba, dakika naambiwa ndogo hapa.
Yaani nilifika na nalala tu.
Safiri.
Inasema na malaika wote
Na malaika wote kwa Qur'an tunaona malaika wanasujudu. Angalia kwa Biblia nayo. Ehe.
walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi na za hawa wazee na za wale wenye uhai wanne, nao
Ehe. Na ehe. Nao hao malaika
wakaanguka kifulifuli mbele ya kile kiti cha enzi wakamsujudu Mungu.
wakafanyaje? Kwa Biblia tunaona malaika wanamsujudia Mungu, na kwa Qur'ani malaika wanamsujudia Mungu. Nyinyi Wakristo, kilichowazuia kusujudia Mungu nini? Biblia inasemaje? 22:9. Tuingie upande wa pili.
22 9.
22:9, alafu nimalizie upande wa pili. Maanake hapa sio kujigamba, ni kufundisha. Wewe ukitaka ufuate, ukiona sio sawa uachane naye.
Ne, usirudie kukazia.
Safiri. Alafu huyu ananishangaza.
22 ngapi?
Ati yeye shida yake kwa msikiti ati ni kwa sababu wanawake wanakaa peke yao na wanaume peke yao. Yeye anataka akikaa hapa na kasichana kakae hapa, na ni msichana wa 18 years. Amekula hizi kuku za shindano, alafu amedunga miniskirt.
Du.
So akikaa hivi, huyu akimuona tu anasema injili inakolea, kumbe sio injili. Ndio namba anachukulia hapo hapo na ndio wanaanzana hapo hapo. Hapana baba, kama ni wanawake unataka utawapata nje ya nyumba ya ibada.
Moto umewaka leo.
Nyumba ya ibada ya kwetu Waislamu sio hivyo. Ndio unaona kwa Waislamu hata mwanasiasa haruhusiwi kuongea kwa msikiti, afanyie siasa yake nje.
Haruhusiwi.
Nyinyi kanisani siku hizi mmefanya ni kama sehemu ya tunaangalia tu wanasiasa nini, inakuwa ni kama mchezo. Kuweni serious kama kweli mnamfuata Mungu, kuweni serious. Tasafiri wewe.
Okora jokes nyingi.
Jokes nyingi wewe, wanasiasa wenyewe wamechukulia hiyo ni sehemu ya kuchezea. Mbona wasichukulie msikiti? Maana najua msikiti ni seriousness. Yaani hakuna mchezo.
Nami Yohana ndimi niliyosikia na kuyaona mambo hayo.
Mimi niliyosikia na kuyaona mambo hayo.
Na hapo niliposikia na kuyaona, nilianguka ili nisujudu mbele ya miguu ya malaika yule mwenye kunionyesha hayo.
Ehe. Ehe.
Naye akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wale washikao maneno ya kitabu
Na ehe. Washikae. Na kila mtu anayeshika maneno ya kitabu cha Biblia
hiki wamsujudie Mungu.
wamsujudie Mungu, apeleke uso wao chini. Swali tunajiuliza, kwani Wakristo ni kweli hawashiki maneno ya Biblia? Hiyo ndio hoja muhimu, tuje tuelezwe. Tukitoka huko tunaingia kwa mambo aliyoguza kidogo tu ambayo sikuona yako na msingi mkubwa sana. Anakimbia kusema ukitangaza kuwa umefunga wewe ni munafiki. Hajajua wanafiki wameanza wapi. 36 Yeremia 9. Hao ndio walianza kutangaza.
Oh.
Sasa wao ungesimama uambie Wakristo hii Biblia ni ya wanafiki.
Alisema hakuna pia kitabu cha Mungu imetaja msikiti.
Wewe dakika mbili imebaki, piga hiyo alafu unipigie Biblia nyuma tuone kama imetaja msikiti.
Huyu kweli noma leo.
Sijamuelewa. Safiri.
Hiyo ugonjwa hii.
Chacha baba niambia dakika mbili.
Basi ikawa katika mwaka wa 5 wa Yehoyakimu
Ilikuwa ni mwaka wa 5 wa Yoakimu.
mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, katika mwezi wa kenda,
Katika mwezi wa kenda, na Waislamu wanafunga mwezi wa 9, ndio kenda kwa Kiswahili sahihi. Malizia.
watu wote
Watu wote
waliokuwa katika Yerusalemu na watu wote waliokuja Yerusalemu kutoka miji yote ya Yuda wakapiga
wakapiga mbiu. Mbiu ni kutangaza, kama unjui Kiswahili, mbiu ni kutangaza. Wakafanyaje?
mbiu ya kufunga mbele za Bwana.
Wakufunga, wakatangazia watu wafunge mbele za Bwana. Akasema hakuna kitabu inaweza kuwa ya Mungu ikataja msikiti. Somee Biblia hapo nyuma yake inasema sinagogi nini. Aje atuambie, maanake hii sio Qur'ani, hii ni Biblia.
Waliongozwa.
Atuambie hiyo Biblia ni feki au hiyo Biblia walioandika hawakuwa na roho wa Mungu. Somee maelezo yake inasemaje?
Qur'ani haijasema hivi sinagogi ni msikiti kabisa, haijasema.
Hii sio Qur'ani, haijasema sinagogi ni msikiti. Iliyosema ni Biblia kwa maelezo yake. Aje atueleze hii ni ukweli au ni uongo.
Waliongozwa na Roho Mtakatifu wanatafsiri sinagogi, wanasema sinagogi maana yake msikiti wa Wayahudi.
Ni Biblia inasema. So yeye amekuja sarakasi, Akasema hakuna nyumba iliyochaguliwa isipokuwa Yerusalemu. Dakika najua ni moja ndogo, 3:96 baba. Alafu kama utaweza Wafalme wa Kwanza 23:27 tumalizane na hiyo. Maanake kijana, si tunatarajia tuone, je, Wakristo ibada yao ni gani? Hiyo tu. Na kama Biblia haiwatambui Wakristo, ambieni hao Wakristo basi hawatambuliki. Hiyo.
Tena ngapi?
93:96 baba.
Inasema kwa yakini, kwa yakini, nyumba ya kwanza iliyowekwa kwa ajili ya watu kufanya ibada ni ile iliyoko Maka.
Dakika moja. Basi ibada inafanyika vipi? 95 baba, 6 Zaburi. Chap chap wewe.
Aya, njooni tuabudu.
Anasema mambo ya kupiga magoti. Sikiza, njooni tuabudu. Haya, sawa. Muda isakwisha, narudishia mwenyekiti. Alafu huyu mwenyekiti mzuri sana akisilimu tutamuita Omar. Mtu mzuri sana. Haya.